Ndiyo kauli mbiu ya Mama Ongea na Mwanao, mtonye mwenzako mama tena. Kitoka huko ndugu zangu, nendeni mkawaambie Mama Ongea na Mwanao amezindua kauli mbiu yao inaitwa mtonye mwenzako
mama tena.
Tunaenda kuvesha viatu watoto wenye uhitaji, na kila mwezi tutakuwa tunatoa tathmini kwa ndugu zetu waandishi wa habari. Wale waandishi ambao wanapata bahati ya kusafiri nasi nawashukuru, na wale ambao tutawahitaji waongeze nguvu, mtapokea barua zetu. Taasisi yetu haibagui, haichagui. Mtonye mwenzako mama tena. Na kikubwa zaidi, safari hii tutaenda mikoa mitatu, lakini ninatamani kwenye mwezi huu mtukufu, wakati wa futuru ile, tutakaoungana pamoja na kundi la walemavu. Haya makundi, usizani kuwa mlemavu ndio huna mtoto. Wenzetu wana watoto na watoto nao wanahitaji viatu na huduma kutoka kwa sisi wazazi wao. Tutagonga hodi kwa bosi na kwa mama mwenye watoto wa milioni 60. Nendeni mpeleke salamu. Nyinyi ni viongozi wa kundi la walemavu, pelekeni salamu kwa Tanzania nzima, makundi yote ya walemavu. Mtonye mwenzako mama tena. Kawaambie kundi la walemavu kama kushirikiana na taasisi tumekubali na tutafanya kazi na nyie, iwe jua iwe mvua. Na mwisho kwa kumalizia, kwenye kauli mbiu ya mtonye mwenzako mama tena, tunaomba ifike muda wanaomtukana mama wahojiwe na jeshi la polisi, maana kutukana nayo ni kesi ya jinai. Wahojiwe tu, maana huwezi tu ukatoka ukamtukana mtu tu, huwezi. Haja kukosea, unamkinai tu. Ndugu yangu, mbona unamtukana huyu? Mtu tupe, kwa nini unamtukana huyu? Ni mama huyu, ni rais wetu huyu, ni kimbilio letu huyu, ni rafiki yetu huyu, ni mwana mapinduzi anayetuletea maendeleo katika taifa hili. Kamwe hatutafumba macho, na mimi sitafumba macho wala kumchekea mtu mwenye kuona ana uwezo wa kumtukana mama katika wale watoto milioni 60. Mimi ndo mtoto kiherehere, haijawahi kutokea. Na mimi ndo mtoto ambaye sitaki kuona mama yangu anaguswa. Na mimi ndo mtoto chezea sharubu, chezea ndevu, simchezee mama. Mama kajenga nyumba hii, kuna muda alikuta kwenye dari kumetoboka, kuna muda alikuta kwenye ukuta kuna nyufa. Pamoja na mwanamke wake alihakikisha watoto wake hawanyeshewi na mvua. Alisimama, hatujui hata hela anapata wapi. Mama kwenye nyufa aliziba, mama kwenye dari akaziba, mama akafungua milango, watoto wangu katafuteni chochote tule, ili tuendelee kuijenga nyumba hii, mlale kwa amani na usalama. Mama huyo unaweza kweli ukapishana naye? Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, nimetumwa kila kona ya kusema tunahitaji siasa safi, na kamwe asitokee mtu kama yule mpuuzi, na tunampa tu taarifa kama alivyosema dada yangu hapa. Neno samahani linatolewa na watu wenye busara sana na watu wenye hofu ya Mungu. Unaweza ukalisema huko kwenye matwitter yako, ma Instagram yako, ma Facebook yako, na ukaonekana una hekima, lakini mjinga atabaki kujisifia kwa ujinga wake. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Tukutane kwenye huu mwezi, mwezi wa toba. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe salama, tumuombe Allah atupe afya njema, lakini tuwaombee na ndugu zetu ambao wako wanapambana afya zao.
Warudi katika maisha ya kawaida, na tuwaombee na tuliombee taifa letu, viongozi wetu, wadau wote, na tujiombee sisi wenyewe afya njema. Na nitawakaribisha siku ya tukio letu ambalo mwisho mnaita, mwisho inaitwaje Sheikh? Kwenye mwezi mtukufu mwishoni.
Mwishoni, yani kumi la mwisho.
Kumi la mwisho. Kumi la mwisho Allah akitubariki. Narudia tena, kumi la mwisho Allah. Kumi la mwisho Allah akitubariki inshallah. Safari hii nataka nifuturu na waandishi wote wa habari. Nataka nifuturu na watu wote wa online. Nataka nifuturu na watu wote wa kundi la walemavu. Nataka nifuturu na wadau wa sanaa na wasanii wenzangu wote kupitia taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Mtonye mwenzako.
Mama.
Asante sana.